Nimekuarifu kwamba tuko Benjamin Mkapa Chang'ombe Temeke, Dar es Salaam, kwa sababu hili ni jambo la nchi na wenye jukumu hili ni sisi wananchi ambao tayari tuko hapa kuhakikisha kwamba inapotimu majira ya saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, basi yule Uganda anakwenda kukutana na atmosphere fulani hivi ya Kitanzania. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na mwamba huyo hapo mwananchi akiwa amevalia uzi wake na kila kitu chenye bendera ya rangi nne za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, inakuaje?
Bwana safi bwana, kama kawaida, kama dawa, kama dawa, kama dawa.
Mambo mazuri? Freshi? Una baya mwanangu.
Sina baya, ndo kama kawa, ndio maana nimetoka na mvua nyumbani, nimekuja Taifa, uwanja wa Taifa kuja kusupport timu yangu tuweze kuibuka kufuzu AFCON.
Umependeza kinoma.
Kwa hiyo hii ni jambo letu, Mama Samia rais wetu amelipia viingilio vyote bure. Kama unavyoona leo wananchi wote wa Tanzania wote wamehamia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa.
Kwa hiyo tumekuja kuipa support timu yetu ya Tanzania ya kufuzu AFCON. 1980 ndio Tanzania ndio ilikuwepo mara ya kwanza kufuzu AFCON. 2019 ndio ilikuwa mara yetu ya pili kufuzu AFCON.
9 2. Sasa.
Tunasema hivi 2022, 2023 ni mara yetu tena ya tatu kufuzu AFCON.
Una uhakika?
Na tunasema hivi kombe la dunia 2026 lazima Tanzania tukacheze kombe la dunia.
Hebu ongeza sauti kidogo. Umesemaje?
Nasema hivi, narudia tena, kama mimi mshabiki wa Tanzania au mshabiki wa Taifa Star, 2026 lazima tukashiriki kombe la dunia Tanzania.
Ndio. 6.
Hiyo haina ubishi.
Wengine wanaweza kama wasikuelewe hivi. Kwa nini umeamua kufikiria huko?
Ambao wasiponielewa ni watu ambao sio wa mpira, lakini kwa mtu anayefahamu mpira lazima, kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi si Tanzania hata kwenye upande wa ligi au katika mashindano yetu ya ligi, ligi yetu sasa hivi ni bora.
Sasa.
Wachezaji wa kigeni kibao wanakuja hapa kuchezea hapa. Na ndio maana mimi najeulia ya kuongea hivyo kwamba 2026 lazima tukashiriki kombe la dunia. Au sio bwana? Mimi nasema hivi leo Uganda kama Uganda, hata kama wakimkodi msanii wao kamilioni hawatoki.
Yaani hata waje na kamilioni hawatoki. Bana, tuambie nini kinakupa hamasa namna hiyo kuamini kwamba leo Uganda tunakwenda kuwafunga?
Ya hamasa kama unavyoona, kwa sababu sasa hivi Tanzania tumetoka kule tulivyokuwepo kule kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi kidogo Watanzania wanajua mpira ni nini, na ndio maana mpaka sasa hivi leo ni siku ya kazi, leo ni Jumanne. Mtu ameacha kazi zake, leo watu hawajaenda makazini kwa ajili waje support timu yao, timu ya Taifa Star. Ya hilo ndo jambo la kwanza.
Mchezaji gani anakukosha sana kwenye majukumu haya ya timu ya taifa?
Aisee, mimi kwa upande wangu mimi nipo tofauti kidogo. Mimi wote, kwa sababu nikisema nikichagua mmoja nitakuwa kama nabagua.
Wote. Safi sana.
Yes.
Kwa hiyo wewe kosi zima.
Ya nawaamini wote.
Kwa leo kikosi ambacho mwalimu Adel Amrouche atakipanga wewe una shaka nalo.
Mimi huwa sina pingamizi na mwalimu kwa sababu makocha kama makocha ndo kazi yao, mtu amesomea darasani kwa kazi hiyo.
Sasa
Umeona, mimi shabiki nitaanzaje kumwingilia mtu katika kazi yake? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo matarajio yako leo tunawapiga ngapi hawa Uganda?
Leo kwanza kosa kosa sana ni nne.
4. Mbona kama nyingi sana hizi?
Nne au tatu. Tunasema hivi, sasa hivi Waganda wametuonea sana, lakini sasa hivi ndo zamu yao ya kulia sasa hivi.
Yaani Uganda saizi ni zamu yao
Yaani sasa hivi ndo zamu yao. Yaani sasa hivi hata kama wakipangwa na sisi watakuwepo na juta. Kwa nini wanapangwa na Tanzania?
wataogopa.
Yaani watakuwa wanakipata cha moto.
Yaani inawezekana draw ikiwa inapangwa maeneo yote ile wanatamani wasipangwe na Tanzania.
Yaani ni balaa kwa sababu Uganda sasa hivi huko sasa hivi mpira wenyewe sasa hivi ni ligi imelegalega, mpira ueleweki. Tanzania sasa hivi tuseme Afrika nzima sasa hivi Tanzania ndo namba moja kimpira.
Kwa hiyo mwanangu wewe huna wasiwasi.
Yaani sina wasiwasi na ndio maana nimejikoki mapema, nimetoka nyumbani na mvua inanyesha kama hivi, nimekuja kusupport timu yangu.
Huyu mwanetu anaashiria nini huyu?
Huyu kama kawaida kuna rangi zote za bendera ya taifa. Kwanza ukianza kwa juu utaona kuna kijano, kuna njano, kuna weusi, ya afu ukishuka chini hapa kuna bendera yetu hii hapo ya Tanzania. Kwa hiyo inawakilisha ndugu yangu Tanzania.
Kwa leo shangwe kweli kweli.
Leo kama kawaida saa 2 atoki mtu, game inaanza saa 2. Leo Uganda hawatoki kwa kifupi.
Leo tunamnyosha mtu.
Leo tunamnyosha mtu.
Mimi nikuachie vibe la kwenda kushangilia vijana wa Adel Amrouche. Ingia ndani mwanangu. Huna baya mwanangu.
Bwana pamoja sana.
Si free tu.
Pamoja sana.
Wazi wala nini?
Pamoja sana.
Bana, ndivyo ilivyo ambavyo Watanzania wanajaribu kuzungumzia kile ambacho wamekipata kutoka kwa wadau mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kupata nafasi ya kwenda kuwashuhudia wanajeshi walioteuliwa kuiwakilisha nchi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni jeshi linaloongozwa na mwalimu Adel Amrouche mwenye raia wa Ubelgiji pamoja na nahodha wake Mbwana Ali Samatta Popa Champion Boy pamoja na wachezaji wengine ambao wana jukumu la kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Nafasi na aliyeko mbele yetu adui Ni Uganda the Cranes. Atakutana nacho na atajua hajui kwamba hii ni Tanzania. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Ramadhan Mubarak.